Ni leo ama si leo bwana? Si ni leo? Basi nyinyi mlio hapa jamani, tafadhali ketini chini ama msimame kando hapa. Msimame, mnaweza kusimama kando hapa. Wale wadosi wameketi huko chini pia nataka niwaone. Let us take our seats. Gentlemen here, you can either move to the side. Mnaweza kwenda kwa side hapo, lakini mketi chini. Si ndio? Aya, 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 tuketi chini, tuketi chini. Basi namna hiyo. Wale ambao mko mbele hapa mketi chini. Na wale watu wa media, yule ambaye huna kamera tafadhali tupatie nafasi. Watu wenye wako na kamera peke yao wasimame hapo, si ndio? Bas, Mukuru hoye! New Mukuru hoye! Leo tumefika hapa tena kutengeneza historia ya taifa letu la Kenya. Leo wananchi Mkenya ambao wamekuwa wakiishi sehemu mbalimbali, watu 4,500 wanabadilisha makao siku ya leo. Haya manyumba yote haya mnayaona hapa, tuko na blocks hizi ambazo ziko tayari ni blocks 23, 23 blocks hizi ziko hapa. Wananchi wanahamia siku ya leo kwa sababu tulikubaliana ya kwamba wale wa Kenya wanaishi mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna mahali ya kwenda choo, leo wanahamia makao haya because this is a commitment we made and this is a promise we made to the people of Kenya, and we are keeping that promise continuously as we do it this evening. Mukuru, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Mimi nataka niwapongeze. Let me say congratulations kwa wale wote ambao umepata nafasi ya kuja kuishi hapa. Mimi nawaambia pongezi, congratulations, na mimi nataka niwahakikishie kila mmoja wenu. Unajua kuna watu hawaamini ati mtu, nimeongea na mama mmoja anaitwa Joyce na bwana yake anaitwa Robert hapa kwa nyumbani yao hapa. Huyo Joyce amenieleza alikuwa anaishi Marigoine. Marigoine alikuwa analipa shilingi 3,500. Nyumba alikuwa anaishi ni ya mabati. Nyumba alikuwa anaishi haina stima. Maji alikuwa ananunua. Mahali ya kwenda choo alikuwa analipia. Maji ya takataka ilikuwa inapita kwake. Lakini leo amehamia hapa, atakuwa analipa shilingi 3,900 kwa nyumba yenye iko na choo, iko na maji, iko na stima, iko na internet, iko na piped gas, na hiyo nyumba itakuja kuwa nyumba yake. Mungu ni wa ajabu, si wa ajabu, my friends. Mungu ni wa ajabu, si wa ajabu. Ati mtu alikuwa anaishi Marigoine, sasa ni home owner hapa, anaishi mahali ambapo kuna maji, kuna stima, na sio ya kwamba yeye ni mpangaji. Pale Marigoine alikuwa ni tenant, lakini hapa sasa yeye ni owner, yeye ndio mwenye nyumba. Let me say this. That is how you change a nation. That is what is called transformation. Nyinyi mnanielewa my friends? Kuna watu wengine walikuwa wanaota ndoto, walikuwa wanafikiri sisi mzaa tunasema, walikuwa wanafikiri ni karata ya pata potea. But today we are demonstrating house by house, Kenyan by Kenyan, estate by estate, county by county, that we are going to change this country in our lifetime. Mnanielewa marafiki zangu? Mnanielewa? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu leo as a proud leader of Kenya. Na haya manyumba yote haya ya orofa Nimeketi pale nikauliza vijana, hakuna mtu ametoka Ulaya ama China kuja kutujengea hizi manyumba. Hii manyumba na ghorofa hii mnaona, wale plumbers ni vijana wa Kenya, electricians ni vijana wa Kenya, engineers ni vijana wa Kenya, architects ni vijana wa Kenya, wale masons ni vijana wa Kenya, carpenters ni vijana wa Kenya. Tuwapigie makofi vijana wetu jameni. They are transforming our nation. Tunaelewana ama tuelewani? So we are using our own resources. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hii pesa tumetumia hapa sio pesa tumekopa kutoka nje. Hii pesa tumetumia hapa ni pesa zetu za Wakenya. We are building our nation using our resources, using our talent, using our energy, using our expertise and transforming our nation. That is what we mean by transformation. And I am very clear in my mind that we are going to change Kenya this way. Mimi nataka mjiulize, Mukuru hoye, hii kazi inaendelea, manyumba haya sio Mukuru peke yake inajengwa. Tunajenga hizi manyumba kila sehemu ya Kenya, kila kaunti ya Kenya. Ukienda kwa kila mji, mji mkubwa Kenya, kutoka Kisumu kwenda Migori, kwenda Siaya, Kakamega, Bungoma, Kisii, kule Eldoret, Nakuru, kila sehemu mpaka Funyula, kwenda Mombasa, kwenda Kitui, kwenda Makueni, kwenda Machakos. Hizi manyumba tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ya ubaguzi na bila ya kujali ni nani anaishi wapi. That is how we transform a nation called Kenya. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Sasa mimi nataka tujiulize leo jioni, Wakenya mko? Mimi nataka tujiulize leo jioni, kama tungeanza ujenzi wa manyumba haya miaka 30 iliyopita ama miaka 20 iliyopita ama miaka 10 iliyopita, Kenya ingekuwa imebadilika, haingekuwa imebadilika? Just imagine, I want to ask us ourselves, I want to ask ourselves as Kenyans, if we started this housing program 10, 20, 30 years ago, this nation would be very, very different. Nyinyi mnanielewa, my friends? We would have eradicated all the slums. But I want to tell you, the great people of Kenya, it is never too late to do the right thing. And that is why we have begun. Tumeanza sasa kwa sababu kufanya mambo ya transformation haichelewi. Sisi tumeanza sasa, na mimi nataka niwaeleze kwa mapenzi ya Mungu ya kwamba tukiendelea vile tunaendelea, Kenya hii kwa miaka 5, 6, 10 hamutaweza kurecognize hii Kenya. Kenya is going to change. Nyinyi mnanielewa jameni? Nikiongea na nyinyi saizi, tuko na vijana wengi wanaofanya kazi katika mradi huu wa affordable housing. Tuko na vijana zaidi ya 480,000 wanaofanya kazi katika mpango huu. Tuko na vijana wanaofanya affordable housing, tuko na vijana wanafanya katika masoko yetu, tuko na vijana wanafanya katika mambo ya hostels ya vijana wetu wa university na colleges, na hiyo kazi yote tunafanya tukitumia pesa ya Kenya, akili ya Kenya, rasilimali ya Kenya, vijana wa Kenya, ile professionals ya Kenya, architects, engineers, quantity surveyors, electricians, plumbers, carpenters, masons, all of them talent from the Republic of Kenya. Sisi, mimi nasimama mbele yenu as a very proud Kenyan kwamba hii mambo yote hatujasaidiwa na mzungu, hatujasaidiwa na mtu mwingine yeyote, sisi wenyewe tumejenga taifa letu la Kenya. Tunaweza, hatuwezi jameni? Tunaweza, hatuwezi? Hii Nairobi mliona juzi pale Makongeni tunaenda kujenga manyumba mara tatu ile mnaona hapa. Hapa kuna nyumba 14,000, kule tutajenga nyumba 40,000 na tutaendelea kubadilisha nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu. Mungu atujalie tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya.
Hapa Kibera, mbunge wa Kibra yuko hapa, mbunge wa Lang'ata yuko hapa. Hapa Kibera saa hizi tunakamilisha nyumba 4,000, ingine 15,000 tumeanzisha ujenzi wake. We are going to transform our nation. Ndio mkisikia nikisema tutakuwa kama Singapore, tutakuwa kama Malaysia, sio kwa mchezo, sio kwa mzaha, sio kwa kubahatisha, ni kwa sababu tuko na mpango ya kufanya vile walifanya na tutafanya hata zaidi ya vile walifanya wale. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Tunaelewana ndugu zangu wa Kenya? Tuko pamoja, hatuko pamoja? Mimi nataka niwaulize ndugu wa Kenya, mimi najua ya kwamba kuna Wakenya wengi bado wanaishi katika vitongoji duni. Wakituona hapa leo wanafikiria ni lini tutafikiwa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mpango tuko nayo. Just be patient with us. We are going to move everybody. Kila mtu mwenye yako mahali kitongoji duni, kwa mapenzi ya Mungu, kwa miaka 5, 6, 10 ijayo tutakuwa tumekutoa pale na tumekuleta hapa. Mimi nataka niulize hapa kwa watu 4,500 tuko na watu wa kutoka Marigoine, ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale watu wametoka Marigoine. Hapa tuko na mahali ya kitongoji duni inaitwa Riara. Tuko na watu kutoka Riara wamekuja katika makao haya. Hebu nione watu wa kutoka Riara wako wapi? Yes. Na niliona jamaa mmoja juzi alienda pale Marigoine kujaribu kuwachochea watu wa Marigoine ati waendelee kukaa kwa slum, ati wasikubali tujenge pale Marigoine. Na huyo jamaa anasema ati watu waendelee kukaa mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji, mahali hakuna usafi, mahali hakuna barabara. Na akitoka hapo Marigoine mahali ambapo ni slum, yeye anatoka hapo anaenda kwake Karen. Huyo mtu ako na akili kweli? Mkiona ako na utu? Please, if you are a leader in the Republic of Kenya and you incite citizens so that they can stay in slums and you leave them in slums, you go to your posh house in Karen and you want to tell us you are a leader. What kind of a leadership are you? Nyinyi mnanielewa? Wale ni viongozi ama ni vigaragozi? Mimi nawauliza jameni, please, kama huna mpango ya vile tutajenga nyumba, kama haujawahi kupanga vile ya kujenga chochote, wacha kuchochea Wakenya. Let those of us who have a plan and who have an agenda, and those of us who have what it takes to change our nation, don't stand in the way. We are going to change this country. We know many of those characters, they have never planned anything. Nyinyi mnanielewa jameni? Kazi yao ni kupinga, kazi yao ni kuchochea na kusema haiwezekani na kusema haiwezekani. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Marigoine. I want to tell you without fear of any contradiction. Kule Marigoine, kule mahali kuna slums, watoto kupata mahali ya kusoma ni shida, kupata hospitali ni shida, kupata barabara ni shida. Ni kweli ama si kweli? Leo katika mtaa huu, wale watu mmetoka Marigoine, wale watu mmetoka kule Riara, wale watu mmeishi mahali ambapo sio pasafi, hii hapa ni shule ya watoto wenu. Hii hapa mtoto atakuwa anashuka kutoka ghorofa ya 14 anakuja shule hapa. Nyinyi mnanielewa? Hospitali yenu iko nyuma hapa. Mlishaona hiyo hospitali? Hospitali yenu iko hapo. Na tutajenga shule ingine secondary school, tutajenga ile junior secondary school, tutajenga senior secondary school. Watoto wenu watakuwa wanasoma mahali pa heshima kama watoto wa Wakenya wengine. Nimekuwa hapa, nimeingia kwa nyumba ya mama mmoja anaitwa Joyce.
Huyo mama ananiambia watoto wake ilibidi awahamishe waende ushago kwa sababu mahali alikuwa anaishi kulichomeka, na shule pale ilikuwa ya mabati ikachomeka, watoto hawakufanya mtihani. Sasa huyo mama Joyce amehama hapa na nimemhakikishia ya kwamba arudi ushago, alete watoto wake, shule ndio hii, hospitali iko pale, na Kenya itasonga mbele kwa sababu we have a plan. Tunaelewana watu wa Kenya jameni? Tunaelewana? Na hakuna njia ingine ya kubadilisha nchi. Kubadilisha nchi inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo vile tulionayo. When I said it is bottom up, it was not a slogan, it was reality. Bottom up ni kutoa mtu Marigoine na kumlete ghorofa ya 10 hapa Mukuru. That is what bottom up is. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nasikia kuna watu wengine wanasema, oh, huyu bwana Ruto alisahau mambo ya bottom up. Tumieni akili, my friends. Bottom up was not a slogan, it was reality. That is why tunafanya mambo ya kuzalisha chakula because it is bottom up. Tunafanya mambo ya afya. Wale watu hawakuwa na uwezo wa kulipa gharama ya afya because of bottom up. Today, through SHA, every citizen of the Republic of Kenya, irrespective of their social status, irrespective of their economic status, today they can proudly walk into any hospital and be treated, and the government of Kenya is going to meet the medical expenses of every citizen. That is bottom up, making sure those at the bottom of the pyramid can for once access medical health care like all of us. Hiyo ndio mpango tuko nayo. It is the same thing, moving the children of the people of Mukuru, moving the children of the people of Marigoine to a beautiful secondary school like this, from a school ya mabati, that is called bottom up, moving them from a slum into a properly planned estate. And we are going to continue to make sure that Kenya moves forward. Ndugu zangu watu wa Marigoine, tuko pamoja. Mukuru hoye! Mukuru hoye! Mwisho, mimi nataka niwaeleze hivi. Juzi mimi nimetangaza ya kwamba we are going to move our country. Vile tumetoka bottom up, now we are charging forward full steam to economic freedom and into the first world. Na nimesema hivyo watu wakafikiri ya kwamba tunasema mchezo. Tumepitisha juzi katika baraza la mawaziri, as I promised the nation. Baraza la mawaziri sasa tumepitisha, tuko na National Infrastructure Fund na tuko na Sovereign Wealth Fund. Funds mbili ambayo tutasaidia kubadilisha ama kutia kasi transformation ya taifa letu la Kenya. Nimesikia wale ambao wanajaribu kuongea wanasema eti hakuna vile unaweza kujenga public infrastructure bila ya kuweka pesa kwenye budget. Ati wanasema ati ile National Infrastructure Fund haiwezi kutengeneza public infrastructure. Mimi nataka niwaambie please, waende kwa madarasa wasome, waelewe, wajue kwamba dunia imebadilika. Tumemaliza stadium ya Talanta. Mimi nataka niwaulize, waliona wapi katika budget ya Kenya kwamba Talanta Stadium inajengwa? We have built it and it was not in the budget. Saa hizi tunajenga Bomas, itakamilika by April. Haijawekwa kwenye budget ya Kenya. It means there are innovative ways of how government can work with the private sector to make sure that we deliver on public infrastructure in a manner that benefits the people of Kenya. And that is the reason why we are moving forward.
With the National Infrastructure Fund and doubling it up with the National Sovereign Wealth Fund so that we can drive our country on a new trajectory. Unajua watu wamezoea ati kuna njia mbili peke yake ya kuweza kuendesha nchi ama kuweza kufanya mambo ya nchi. Anafikiri ya kwamba lazima utoe ushuru ama ukope deni. Tunawaambia tutatengeneza Bomas bila ushuru na bila deni. Tunatengeneza Talanta bila ushuru na bila deni. Na tutafanya ile transformation ya 5 trillion bila ushuru, bila deni, na Kenya tutabadilisha. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Na kama hawaelewi tutawafundisha, na kama hawajui tutawajuza, ndio wajue ya kwamba we are going to change this nation in our lifetime. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Unajua tumesema ya kwamba tunajenga barabara zingine mpya kilomita 28,000. Nimesema ya kwamba tutabadilisha vile safari ya barabara na tutaweka hapa Nairobi hasa, tutaweka barabara nyingi dual carriageway. Nyinyi mtaona ile barabara kutoka airport hii inapitia hapa barabara ya chini hapa ya expressway. Hiyo barabara tutajenga upya na tutaifanya irembeke vizuri, ndio watu wakija Kenya wajue sisi ni watu manoma, sisi tunajua vile dunia inasonga. Ama ni aje bwana? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na barabara zizo zingine zote mnaona mambo tunafanya hapo Valley Road. Tunataka kupitisha barabara ingine juu kule gorofa, kule junction tunaweka barabara ingine juu ya gorofa. Nairobi hii tunajenga barabara zaidi. We are going to change this city, ndio Nairobi ionekane city ya maana. Mimi nataka niwahakikishie ile Nairobi River vile tumefanya leo hapa Christmas hapa Mukuru, next Christmas tunafanya pale Nairobi River, kwa sababu tutakuwa tumekamilisha na tumejenga manyumba na wananchi watakuwa wanaishi kule. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee tusiendelee? Na msijali wale majamaa wengine hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hawana maono. Ati kitu wanaturingia nayo, ati wako na formula ya kugawa serikali. Ati huyu atapata 20%, huyu atapata 30%, huyu atapata sijui 50%. Sasa mimi nawauliza wale majamaa, mliambiwa serikali ya Kenya ni yenu? Na hawa wananchi wote hawa serikali yao iko wapi? Hiyo ni ndoto ya mchana my friends. Hakuna serikali mtagawa. Serikali inaamuliwa na hawa wananchi wa Kenya hawa wote. Wacheni upumbavu. Sijui kama tunaelewana bwana. Sasa mimi nataka niwaulize, ati majamaa hawana agenda, ati hawana mpango, ati hawana sera, ati hawana maono, ati wataongoza nchi yetu? Ah, please. Hiyo ufala watapeleka mbali sana. Hiyo ni ufala, watu tubebe ufala wale majamaa. Kwanza waende wajipange, watuambie sera yao ni gani ama namna gani. Ati ukiwasikiza wanazurura zurura hapa ati yani wale jamaa hata mimi nawaonea huruma. Yani wako chini sana, wako chini, wako chini tu sana. Yani kupanga chochote hawana. Kwanza kuna mwingine nilimuuliza juzi, kamuuliza my friend, mnasikia nyinyi? Kuna jamaa mwingine nilimuuliza juzi, nilienda huko nilienda Ukambani, kaenda kufanya barabara. Sasa jamaa mwingine nikamuuliza juzi, kwa sababu alikuwa ananiambia maneno mengi, nikamwambia wewe, mimi sasa ndio napanga barabara ya kwenda kwako. Wewe umekuwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Sasa nikamuuliza, sasa wewe unataka aje kuongoza Kenya kama akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako hauna?
Akili ya kupanga barabara hizi zote, sijui expressway, sijui hiyo ingine, atatoa wapi? Atakuwa nayo? Ati akajaribu kujitetea, akajitetea akasema hapana, huyu mtu Ruto amesema ati mimi nimekuwa uongozi miaka 50, lakini sio hivyo, nimekuwa miaka 40. Sasa mimi nataka niwaulize sasa, my friend, haya, wacha naomba msamaha, pengine sio 50, ni 40. Na hiyo 40 years barabara bado ni vumbi. Unahitaji miaka ngapi ndio utengeneze barabara kwanza ya kwenda kwako? Wachana na hii ya Kenya. Hii ya Kenya ni complicated, huwezi kujua ya kwenda kwako peke yake lini, how many years? Bado nangojea majibu, hajanijibu. Akinijibu nitajua vile ya kumwambia. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sasa majamaa kama wale, kwanza unajua alisema kitu kingine nikacheka. Ati alisema ile barabara ya kutoka Kibwezi ati kwenda Mutomo ati kwenda Kitui mpaka mahali inaitwa Migwani, ati yeye ndiye alianzisha, yeye ndiye alipanga akaanzisha. Sasa mimi nikamuuliza wewe, ati sio hata alisema iliishia Migwani, ati alipanga mpaka ikafika Ethiopia. Sasa wewe barabara ya kwenda kwako umeshindwa, ya kwenda Ethiopia ndio utapanga? Please. Yaani hii dunia iko na shida bwana. Hawa jamaa wako na shida mingi tu sana. Ati sasa ukiwasikiza story yao, oh Kasongo, oh one term, oh must go. Ati hiyo ndio ajenda yao. Hawa watu wako chini bwana, wako chini sana, bure kabisa. Anyway, wacha tuwachane na hawa, sisi tupange mambo yetu, si namna hiyo? Tunaweza, hatuwezi? 5 trillion, mimi natangaza hapa 5 trillion, hiyo program tumeanza tayari na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele in our lifetime, na tunamuomba Mungu atusaidie. Kwa hivyo asanteni sana ndugu zangu watu wa Kanairo. Nyinyi mnajua ya kwamba tuko na Krismasi inakuja, si ndio? Ngoja. Tulizeni boli. Kabla sijasema mambo hayo ya Krismasi, wacha kwanza nimuite mungwana, anaitwa Fireman Professor